Tunaamka asubuhi tunakutana na ofisi zimefungwa, mabunduki, watu wamesimama, hatufanyi kazi. Tunauliza, tunaambiwa AMCOS. AMCOS inakuja kung'ang'ania dengu, mbaazi, choroko, ufuta, hatufanyi kazi kwa sababu yao. Sasa sisi tufanye kazi gani? Tumeamua kubeba magunia mazito, tukabebe nini? Kama ile yenyewe tukibeba mnatukimbiza, tunakamatwa. Tufanye nini? Tuibe au tufanyeje? Tunabeba kazi ngumu, magunia ya mikaba, tunaangalia kama tunapiga picha tu na magunia, Tony anatoka, Tony akiingia. Wiki ya tatu sasa hivi tumekaa tu tunakula tu juu, tunakula kitu gani? Yani tunakula kula tu hivyo hivyo tulivyozoea, hatupo kwenye ule mfumo tulivyozoea.
Mimi sina hata sijui kwanza hata kushika silaha. Hata dongo hivi kurusha mimi hata mita 100 haliwezi kufika. Lakini mtu anakuja ananisimamia na mabomu ya kazi gani? Sina na uhalifu gani niliofanya? Sina uhalifu wote niliofanya na nijie na bunduki kwa kisa gani? Kama hatufai kukaa kwenye nchi hii, watutafutie nchi nyingine, watutafutie nchi ambayo inafaa kufaa sisi tukakae. Hizi swala la AMCOS kwa mwaka huu lisitishwe, liandaliwe mazingira mazuri yayo yana faida kwa pande zote, kwa serikali lakini na kwa wakulima.
Hapa tulipo tunateseka, familia zetu zimeishi vibaya, tunaishi kwa ugumu, kazi hamna. Kazi magunia yakija hapa yanakamatwa na tunasimamiwa na mabunduki. Tunashindwa kuelewa. Tunaambiwa AMCOS, AMCOS manake nini? Hatuelewi maana AMCOS. Tunalaza watoto njaa, tunasomesha watoto, kazi hatuelewi, kazi hamna. Natoka nyumbani kwangu nakuja kukaa hapa nakaa nauza sura kajua la choya, sina hata 100. Sasa niende nyumbani kafanyeje? Na mtoto wangu atasoma somaje?
Tunao wafanyabiashara wachache wakati ambao wanaona mfumo huu unawatoa katika mnyororo wa kufanya biashara, lakini na wenyewe tumewapa fursa. Mimi mwenyewe nimeshawahi kukaa nao zaidi ya mara tatu kuwaelewesha kwamba kila mmoja anaweza akafaidika iwapo atafuata taratibu na sheria na kujielimisha zaidi mfumo unataka nini. Pale inapojitokeza changamoto, ofisi zetu ziko wazi, tuje tujadiliane changamoto, na ndio maana sisi wote tupo kwa maana ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza, lakini sio kwenda kwa maana ukakabiliana na changamoto alafu ukaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani. Hapo utakuwa unakosea. Watu wanafikia mpaka kufunga barabara. Barabara yetu hii it's international road, mtu anaenda kuifunga kwa sababu ya jambo lake yeye tu peke yake binafsi. Huo ni ubinafsi. Kama una jambo njoo, ofisi yangu iko wazi. Kwa hiyo sisi wana Singida, ndugu wanahabari, tunatekeleza mfumo na hatutarudi nyuma katika kutekeleza mfumo, na niwaombe wale wote ambao sasa wanaona wao wanataka kuhakikisha kwamba sisi tunashindwa kufanya kazi, wasifanye hivyo.